Diamond anasema msanii akishapata pesa ndio utajua adabu yake. Hii kuja baada ya Diamond kumsifia sana D-Voice kwamba ni msanii mwenye adabu, mwenye heshima, hivyo atafika mbali kutokana na heshima yake na adabu yake. Lakini Diamond akaenda mbali zaidi kwamba hata D-Voice anaweza kuwa ana heshima kwa sasa kwa sababu hajashika hela, kwa sababu wasanii wengi wakishashika hela ndio utajua adabu zake. Wote wao wanabadilika kutokana na kushika hela. Kwa hiyo msanii akishika pesa ndio utagundua adabu yake kwamba ana adabu au hana adabu. Hii ni kutokana na wasanii ambao wamepita kwenye mikono yake kulalamika sana. Hivyo Diamond aliweza kwenda mbali zaidi kwamba hata D-Voice huko mbeleni akianza kushika pesa ndio utajua adabu yake, ndio ataanza kusema kwamba anadhulumiwa, ananyonywa, lakini kwa sasa ni kijana ambaye ana adabu na ni msikivu, anajituma na ana uwezo, kwa hiyo atafika mbali. Hayo nilikuwa ni maneno ya Diamond kumsifia D-Voice ambaye ni msanii mpya kabisa kunako record label ya Wasafi au WCB Wasafi. Hayo aliweza kusema Diamond Platnumz ambaye ndio mmiliki wa lebo hiyo kubwa Afrika ya WCB Wasafi. Hii ilikuja baada ya kuhojiwa na watu wengi, na ndipo alipodai kwamba wasanii wakishapata pesa ndio utajua adabu zao. Wengi huwa wanakosa adabu na kusahau yale ambao walifanyiwa nyuma au walipotoka.